Mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, hivi sasa ndege iliyobeba mwili wa katibu kiongozi Balozi John Kijazi ndio imeweza kutua katika uwanja huu wa Mwalimu Nyerere Terminal 3 jijini Dar es Salaam, na viongozi mbalimbali wamefika katika uwanja huu ili kuweza kumpokea. Ndege hii imetokea mkoani Dodoma ambako ndiko mauti uliweza kumkuta. Viongozi wameweza kufika hapa wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kiongozi mwingine aliyefika hapa ni Dr. Jimmy Yonazi. Ameonyesha mapenzi yake kwa kufika katika uwanja huu na kuweza kumpokea mwili wa kiongozi wetu aliyekuwa katibu kiongozi. Kabla ya kuwa balozi, Mhandisi Kijazi aliwahi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi na hapo baadaye Wizara ya Maendeleo ya Miundombinu kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2006 baada ya kuteuliwa kuwa balozi ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa na hatimaye kupangiwa kituo cha New Delhi huko nchini India. Na kati ya mwaka 1996 hadi 2002 Mhandisi Kijazi alikuwa mhandisi mwandamizi ujenzi wa barabara ya ndani ya Wizara ya Ujenzi kabla ya kupandishwa cheo na kuwa mkurugenzi wa baraza wa barabara za mikoa ndani ya wizara hiyo hiyo ya ujenzi. Balozi Mhandisi Kijazi alipata shahada ya sayansi ya uhandisi wa umma mwaka 1982 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye shahada ya uzamili katika uhandisi wa barabara kuu kutoka Chuo Kikuu cha Uingereza mwaka 1992. Balozi Mhandisi Kijazi amemuoa Bibi Francisca Kijazi na pamoja wamejaliwa watoto watatu, David, Emmanuel pamoja na Richard Kijazi. Na hivi sasa kama ambavyo umeona, Bibi Francisca Kijazi ndiye ambaye ameingia hapa akiwa mwenye huzuni kubwa sana baada ya kumpoteza mume wake mpenzi. Kwa pamoja tunaweza tukasema nchi ina masikitiko. Kiongozi huyu alikuwa ni kiongozi muhimu sana katika taifa. Familia ndio inashuka kwenye ndege baada ya mwili kushuka. Mke wa marehemu akiongozwa kwa ajili ya kwenda kusalimia wageni waliompokea. Kiukweli ni huzuni ndio ambayo imetanda eneo hili, akisalimiana pale na waziri mkuu. Waziri mkuu akimpa pole mama kwa msiba mzito ambao umemkumba. Lakini pia namuona Waziri Jenista Mhagama akitoa pole kwa niaba ya viongozi wengine, na hivi sasa basi akionyeshwa njia kwa ajili ya kwenda kutafuta usafiri ambao utampeleka nyumbani kwake kwa hapa Dar es Salaam. Gari hiyo ikiondoka taratibu katika viwanja hivi vya ndege, kiwanja hiki cha ndege cha Terminal 3 jijini Dar es Salaam. Gari inaondoka taratibu, na gari hii basi ndio ambayo imebeba mwili wa marehemu katibu kiongozi Balozi John Kijazi. Gari ya zimamoto ikifuata gari hii taratibu ili kuhakikisha kwamba usalama unaimarika.